Kwekwe kisoka. Nimekuja hapa hii leo kwa sababu fulani kwamba tumekuwa na wiki nzima ambayo imeshuhudia maandamano, imeshuhudia machafuko kidogo katikati mwa jiji, na mwisho wa siku ni kwamba kuna timu mbili ambazo zilikuwa zinafanya vizuri, timu ya Police Bullets pamoja na timu ya Kenya Police ama Police FC ukipenda, ambao wamefanya vizuri, wameshinda kombe la Mozzart Bet kwa upande wa wanaume, upande wa wanawake wameshinda ligi kuu ya taifa ya wanawake, na hatuja washerehekea, hatujajumuika nao kuwauliza shughuli imekuwaje. Ndio maana tumekuja hii leo hapa, na hapa chini kuna kombe fulani ni zito, haki ya Mungu. Hili ni kombe la Mozzart Bet Cup ambalo timu hii ya Kenya Police ama Police FC ukipenda ilishinda, na mwisho wa siku ni kwamba kombe hili linawapa nafasi ya kushiriki mashindano ya Afrika. Wachezaji wa Kenya Police ama Police FC ukipenda watakuwa wanashiriki mashindano ya Afrika mpira wa miguu ukipenda. Kuna kombe lingine hapa ambalo limeletwa pamoja, ni kombe la kinadada hili ambalo ni Women Premier League hapa nchini Kenya, ndio mabingwa Police Bullets hapa. Yani makombe haya mawili yanapokuja hivi hivi na yanayaona, inamaanisha kwamba timu ya polisi ama idara ya polisi imesimama imara, imesimama wima kabisa kwa ajili ya kunogesha matangazo. Ndio maana tumeona makombe haya hapa kuhakikisha kwamba afisa mkuu mtendaji wa timu hizi mbili zote, Police FC na Police Bullets, Bwana Chris Oguso anatazama aliko, na nimekuwa nimeahidi kwamba nitakuja hapa na ameona ninafanya kazi kweli. Nafurahia sana kwamba timu hizi mbili zinafanya vizuri na ni nafasi kubwa kwa timu hizi, kwa mara ya kwanza zinashiriki mashindano ya ubingwa bara Afrika upande wa wanawake na upande wa wanaume, na itakuwa ni safari nzuri. Kwa sasa tu ni ruhusu nishirikishe wachezaji tu kwa kiduju tu, niseme nao waniambie wanahisije. Karibu kaka. Kombe zito hili siwezi nikaliinua, lakini mwisho wa siku unaweza njoo tu, achana nalo tu, achana nalo tu, tutalibeba baadaye. Haya basi kaka, vipi hali vipi?
Yes. Poa, hali poa.
Safari imekuwaje?
Safari imekuwa kama kawaida, imekuwa refu but hatimaye kombe zimekuja.
Shughuli pevu mnapiga Kenya Police, siri ni ipi?
Siri ni tuko na management poa, tuko na chairman mzuri, tuko na CEO mzuri, board members wako wanashughulikia wachezaji. Alafu all in all tuko na wachezaji wazuri. Okay, tuko na wachezaji wazuri, experienced players and young players. So ni timu moja I think ni imekusanyika na watu wote wanafanya vitu bora kweli.
Msimu umekuwaje? Msimu mzima wa ligi kuu ya soka nchini Kenya tumeona baadhi ya timu mbalimbali ziking'ang'ana kuwa karibu nanyi, ingawaje hamjashinda ligi. Ni msimu wa pili huu, mnaendelea kusukuma kweli kweli. Msimu umekuwaje kwa jumla?
Ni msimu wa tatu, pole, ni wa tatu.
Watatu, kunradhi.
Msimu wa kwanza tulikuwa namba 9. Ile iliyopita tulikuwa namba 3, pia hii tumekuwa namba 3. I think hii msimu tulikuwa tumeng'ang'ania kwenda kuchukua ligi kuu ya Kenya, na katikati ya safari vitu hazikuja zikakuwa vizuri, lakini yote yale Gor Mahia I think walikuwa wameenda sana kwa first leg, na tulijaribu kupatana nao mahali tukajaribu kabisa tukashindwa. So focus yetu ikashift kukua juu, kwa sababu kombe tumeikosa, tung'ang'anie Mozzart Cup na tunashukuru Mungu tuliipata.
Ilikuwa dhahiri kwamba mshindi wa Mozzart Bet atawakilisha taifa kwenye mashindano ya Afrika. Labda baadhi ya wachezaji wa timu ya Kenya Police ni mara yao ya kwanza kabisa wanashiriki. Hii itakuwa inamaanisha nini kwao?
I think kwa Kenya Police ni mara ya kwanza, but kwa wachezaji kuna kadhaa wale washaishiriki kombe. Kuna ukiona watu kama kina Muguna, mimi hapa, mtu kama Kahata washacheza hii kombe. So kwa wale wajai kuwa hapo before, itakuwa mzuri kwao kwa sababu pia hiyo ni soko. Hizi ni soko, unachezanga unapata timu poa nje ya Kenya, inaweza kusaidia, inaweza kusaidia familia yako. Na pia ni experience poa kwenda nje na kuona vile saa zingine ukienda kimpira unaona vile inakuanga. So itakuwa poa sana kwa wale hawajaicheza, itakuwa experience moja poa sana.
Labda kwa wachezaji wenu ambao mko nao, kuna baadhi wenye tajriba zaidi, kuna wenye ambao ni wachanga ndio wanaanzaanza. Mashindano haya yatawapa taswira gani? Yatawapa mtazamo upi kwa soka haswa wanapocheza nje ya taifa lao na wanacheza wengine kwa mara ya kwanza ulivyosema, kuna wenye wameshiriki ndio tayari. Experience yako na wengine ambao kwenye timu kama kina Muguna, kina wengi tu tukiwa hata ukiwataja uweze ukamaliza, itakuwa maana zaidi vipi kwa timu kuhakikisha kwamba mnarejea nyumbani mkiwa na kombe au mkirejea nyumbani mkiwa miongoni mwa timu tatu bora?
Ya kwanza ni kwa sababu bora kabisa itakuwa timu ikienda kucheza hizi mashindano za nje tuna represent country. So Kenya Police ikienda kucheza nje itakuwa kwanza tuna represent Kenya. Unajua? Hiyo ni ya kwanza. Ya pili itakuwa kuna wachezaji vile umesema wadogo, itakuwa experience nzuri kwao kwa sababu nimesema nje ni soko. Na ndio ucheze hizi ma Confederation Cup, ukienda huko nje unaenda kujiuza na kuangalia vile kunaendelea. So ukipata timu, ukienda kucheza timu nzuri na muwapige vizuri na mcheze vizuri, unaweza chukua wachezaji mmoja wawili wadogo kwenyu na itawasaidia pia kupeleka bendera juu hapo mbeleni.
Nashukuru sana kaka kwa kusema nami na ni shukran sana kwamba umesema nami kwa mapana kuhusu timu hii ya Kenya Police, mipango yenu na mnafanya nini kuhakikisha kwamba mnashiriki soka ya kimataifa kwa ajili ya kuboresha viwango vya hapa nchini Kenya na kuwapa motisha vijana wadogo sana ambao wanaishi hapa Kenya kwamba pia wanaweza wakafanya vyema. Kwa sasa, mtazamaji, naomba tugeuze dira kidogo, tuangazie taarifa moja hapa. Sarah Achieng ambaye ni bondia ameshiriki mchezo wa ndondi kwa muda mrefu na mwisho wa siku ni kwamba amefanikiwa sana. Naarifiwa kwamba taarifa hiyo haiko tayari kwa sasa, na kama haiko tayari basi tutakuwa na wakati mwingine wa kuiangazia. Sasa tuendelee tu na mdahalo wa Kenya Police na kufikia sasa wanafanya nini kuhakikisha kwamba wanaboresha viwango. Kaka njoo, njoo, usiogope, usiogope. Wewe ni afisa wa polisi?
Ah,
Ah, basi usini, don't arrest me please.
okay.
Usinitie nguvuni, nimekushika hivi kwa kimakosa. Haya basi niambie anza kwa jina na tuambie msimu wako umekuwaje na kama mchezaji umefanikiwa kwa kiwango gani?
Naitwa David Owino Ambulu na ni mchezaji wa Kenya Police midfielder. Yes, na season imekuwa poa, imekuwa poa sana. Unaweza ona matokeo. Inamaanisha season imekuwa poa sana kwetu. Yeah.
Labda ni kitu gani ambacho msimu huu ukiwa ni msimu wa tatu mmeboresha zaidi kuliko misimu ile iliyopita?
Msimu huu tulitaka sana kikombe na so wakati tuliamua tunataka kikombe ikamaanisha pia lazima kazi tukainua gia moja juu. So hii msimu huu tulitaka sana. Yeah.
Labda hamkufanikiwa kushinda ligi, lakini mmefanikiwa kushinda kombe la Mozzart Bet. Labda hii ina maana gani?
Ni plus kwa team kwa sababu inaonyesha ni statement tunaleta kwa country because inakuwa ni season ya tatu na tushapata kikombe. Inamaanisha hata hii season ni kidogo tu kidogo tu ndio ilitutoka, though tulikuwa tunazitaka zote. So coming next season itakuwa tunazipigania zote, tu defend na tuchukue ligi.
Police FC ni timu inawadhamini, ni timu ina pesa, kama ni pesa zipo, kama ni maslahi ya wachezaji yanaangaliwa. Haujai mmekosa mshahara?
Hata kila siku on time, yani tuko sawa.
Changamoto ilikuwa wapi? Mbona basi hamkuibuka washindi wa ligi kuu ya soka nchini Kenya?
I think problem ilikuja pale wakati tulibadilisha makocha. So kocha huyu akikuja, unaona tangu alete system yake ina take time, umeona. So tulikuwa kwa one season tumekuwa na three coaches. So at long last tukabaki na coach Salim Babu, tukaingia kwa system vizuri, but tulifight mpaka game I think nane za mwisho, hapo ndo tukapotezea ligi, I guess.
Labda mipango ya msimu ujao ni ipi?
Next season tunataka kudefend na tunataka kubeba season. Not that Mozzart, tunataka kuzibeba zote. Yeah.
Ndio kufanya treble.
Ikiwezekana tutaenda nayo. But kwa sahii bado tuko na assignment ya CAF being the first time tunaenda hapo, so tunataka kujaribu kwanza tuingie group stage and then hizo zingine zitafuata.
Labda kivyako kama mchezaji, mashindano haya ya Afrika, soka hii ya Afrika ambayo mnakwenda kushiriki msimu ujao, itakuwa ya maana gani kwako kama mchezaji na kwa timu nzima?
Ni achievement big kwa sababu mimi inakuwa ni mara yangu ya kwanza kwenda kwa mashindano kama hiyo kwa hiyo level, so inakuwa inaonyesha kwamba sisi kama polisi ama mimi mchezaji kuna kitu ya maana tumefanya mwaka jana yenye tunataka kuiendeleza mwaka ujao. Yeah.
Labda kwa wachezaji wenzako, kushirikishwa kwenye viwango mbalimbali vya soka barani Afrika kuna saidiaje haswa wachezaji wa hapa Kenya ambao kidogo Kuna timu hapa Kenya hazijawahi shiriki, mbali na Gor Mahia na FC Leopards, kuna timu nyingi hapa nchini Kenya hazijawahi shiriki na zinatamani sana kuwa pale, zinatamani sana zingekuwa kama KCB, wanatamani sana wangekuwa wao ndio walishinda kombe hili badala ya nyinyi, ili wawepo pale. Kuna wachezaji wengi ambao pia wanatamani sana, wachanga, wana imani kwamba mnapokuwa pale ni kama motisha. Hii inamaanisha nini kwa wachezaji kama hao na timu kama hizo?
Inamaanisha ukitaka kitu lazima utie bidii zaidi. Na haswa kwa wale wachezaji wachanga kama sisi. Unajua timu yetu iko mixed ya experience na young. Na most of the experience wamecheza kwa level kama hii. Haswa kama mimi nilikuwa natamani sana. Hata somo na F tulishikana wote pamoja, nikaeleza wale wenye hawajacheza au washacheza, acha sisi tujisukume tuende tucheze wote pamoja. Tusikie utamu wa kucheza away from Kenya na kwa level kama hiyo. Na hizo timu zingine pia hakuna kitu haiwezekani. Ni bidii tu. Hata KCB wangeenda, ingekuwa tungewapea tu morale as Police FC and the other teams in Kenya, na tueleze inaweza na chukue na mtu represent vizuri as a country. Yeah.
Wawe nyuma yenu wote kwa ajili ya kuwashangilia na kuwashabikia nyinyi kama Police FC mnaposhiriki pale kwenye ubingwa bara Afrika wa CAF. Haya basi, mbali na hayo, afisa mkuu mtendaji aliniambia siku moja kwamba Chris Oguso, kwamba katika idara ya polisi ama mchezo timu hii ya soka hii hamna lile kwamba kuna superiority ama kuna kitu. Mchezaji akiwa na nafasi anazungumza, anasikika, haufinyiliwi kwani kwamba usiseme hii si hauna haki hapa, sio. Msimu ujao labda ni kitu gani kibadilishwe angalau ili mshinde taji la ligi kuu soka nchini Kenya, pamoja na hili kutetea hili, alafu kuna lingine litakalokuja. Ni kitu gani kifanyike? Kwa sababu kama ni nutrition, naweza mwambia Chris Oguso basi aongeze mayai ama apunguze.
I think kitu ya kwanza tutahitaji pia fresh bloods kwa team, tutahitaji kusign pia, na upande wa mshahara ni mchezaji. Sawa, mimi siwezi kuongelea, mimi nikiridhika ule mwingine aridhike, tutatengeneza timu. So ukienda pale afinyili mtu, we kitu utasema ni wewe unataka hii, si tuko na hii. Tunaweza patana mahali, okay, tuende tufanye kazi. Though mpaka sasa hivi tuko sawa, maanake tuna kiwanja, kila kitu tunataka na wanatupatia. Sasa hatuwezi teta kwa management yetu ya polisi. Yeah.
Ushaajiriwa tayari?
Tayari mimi ni officer.
Haya basi, niulize hivi tu swali rahisi sana. Tumekuwa na visanga na visa mbalimbali ambavyo vinahusisha maafisa wa polisi na watu wa umma ama raia ukipenda. Kama raia, kama polisi, kama afisa wa polisi, ni kitu gani unachofanya binafsi pamoja na timu, labda binafsi au pamoja na timu kuhakikisha kwamba uhusiano kati ya polisi na raia unaendelea kuimarika zaidi?
Tasemaje? Unajua mi nikiwa nyumbani haswa mi hukaa na raia na naeleza adui, polisi si adui. Polisi mtu kama tu wewe, mnaweza kaa chini msikizane. That's why unaona kuna policing through community. Kuna community policing. Raia na polisi wanakaa chini wanaongea, wapatane kwa maoni. Naweza tu sema ni yani wakae wakijua polisi pia ni binadamu, ako na feelings venye wewe uko nayo. So tukiwa pale nyumbani tukiwa tu kimoja, ndio unaweza kuwa wanataka hivi na hivi na hawapati, so isimaanishe sasa afisa anakuwa ni adui wake.
Shukrani sana Bwana Wino, na kila wakati endelea kutia bidii na utafanikiwa bila shaka yoyote. Haya basi, niruhusu sana nikisubiri subiri tuone kama mitambo yetu itakuwa sawa, tupate taarifa. Niseme na meneja wa timu hapa baadhi ya wasimamizi wa timu hii ya Police FC, naomba ukaribie utuelezee jina lako, utuambie unashikilia wadhifa gani ama department yako ni gani? Kisha baadaye utuelezee timu hii ya Police FC mafanikio yake yanachangiwa na nini ama yanachochewa na kitu gani? Anza kwa jina.
Kwa majina naitwa Abdul Eid Salim. I mean, goalkeeper coach, head of goalkeeping coach, Police FC. Yeah. Kulingana na swali lako, I think ni umoja ambao watu ambao waliweka na pia kujitambua kwenye timu kote kwa wachezaji na Pia vile vile kupata maelekezo bora, unaona, kwa wachezaji, na pia ile competition pia iliko very positive among the players, na response pia imekuwa very positive, although we really expect more, but whatever it is there, we really appreciate it.
Tumeona hii timu kwa muda mrefu, misimu mitatu sasa. Msimu wa kwanza mliweza nafasi ya 9, msimu wa pili nafasi ya 3, msimu wa nne, msimu wa tatu nafasi ya 3 bado. Tumeona ikiimarika. Ni kitu gani mnazidi kubadilisha na kuboresha hii timu?
Kitu muhimu sana ni kufocus kwenye consistency, eh? Na ukiangalia consistency ya timu vile ambavyo inavyo progress sio mbaya hivyo, although tuna hope we can do much better kuliko the way vile ambavyo we have done, especially for this season. So I think it's about time and to putting everything in a proper way, just a good structure which is coming up slowly by slowly, but also the management also is trying to do a positive thing to make sure that everything is run smoothly in the team and to secure a positive approach regarding on the ambitions and the targets of the club.
Timu hii kwa sasa imeshinda taji lake la kwanza kwa misimu mitatu. Msimu wa kwanza amejaribu, wa pili wakajaribu, wa tatu ameshinda taji hapa la Mozzart Bet, na inawapa nafasi muhimu sana kushiriki soka ya Afrika. Kwanza, ushindi huu unamaanisha nini kwa hii timu?
Inaonyesha how the team is very positive and how the team is growing. So the depth and Kenya Police as a team in a grow, and it's a very good thing kwa sababu the brand pia ina grow ya Kenya Police, na ukiangalia katika among the teams in the history ya Kenya to rise like that, Police FC wameshow a big mileage, and then now to play in the Continental is a very big achievement. It's part of one of the targets that Kenya Police has it. And the management also, they are trying to make sure that everything is okay, that players are in a good sense of the motivation, as well also with the technical staff as well.
Kabla tuelekee kwenye kombe la mashirikisho barani Afrika, tuangazie timu yenyewe kwa sasa. Ni timu ambayo ilianza bila uwanja, sasa mna uwanja. Ni timu ambayo ni timu ya pekee hapa nchini Kenya ikitaka kwenda Kisumu kucheza na safiri kutumia ndege.
I don't think so.
Kila wakati. Tuseme kwamba kuna timu nyingi hufanya hivyo, lakini ni mara moja baada ya muda mrefu. Lakini Police FC wana nafasi, wana uwezo wa kufanya hivyo, manake kwa sababu ya ushirikiano wenu na baadhi ya wafanyabiashara wakuu hapa nchini Kenya na wacheza wa kampuni za kamare. Lakini mbali na hilo, ni kitu gani unatarajia kama mkufunzi wa makipa kikifanyika hivi msimu ujao, basi itakuwa ni treble, like mahitaji matatu yote kwa mpigo?
No. No. Itakuwa very very big thing, eh? Itakuwa very big thing for the club kwa sababu there's nothing difficult, eh? And it can really work because according to the management vile ambavyo wanavyojaribu kuweka mikakati na ku make sure that we have a better depth squad ambayo itakuwa very competitive. Yeah, I think everything inaweza ku work better kwa sababu ukiangalia the way the team inavyo rise na everyone is very happy with the Kenya Police, which is results ambazo inapea the image of football in Kenya. And I think for this time and for the first time for the Kenya Police team kutoa timu mbili, both for men and the women, to play in continental football, I think inaonyesha pia a good motivation, not only for the men's side, also for the women's side as well. And na hiyo pia it's a great privilege kwa soka letu sisi kama, I mean, la Kenya in general.
Haya basi, tuangazie sasa mashindano ya Afrika. Mmefuzu na mnafuzu, mtakwenda kushiriki na kuwakilisha Kenya.
Yeah.
Labda mna malengo gani? Unajua sasa hivi msharudi drawing board, back to zero. Mwanze vyema, mwanze uzuri kabisa. Mna malengo gani?
Ama lengo yetu katika michezo hii kwanza ni ku make sure that tujaribu kufaulu kwenye preliminary rounds and then we take everything step by step as it comes. Then tukifaulu kwenye preliminary rounds kuingia katika makundi, I think itakuwa a great achievement. No, itakuwa great achievement. Then from there we'll see what we can able to do when we are entering a group stage. But the target, if we manage to get in the group stage, that is already an achievement for us. Yeah.
Mna wachezaji ambao wamecheza klabu bingwa bara Afrika, si mara moja, si mara mbili, wana uzoefu. Na wachezaji ambao kidogo hawajawahi shiriki kabisa, ambao pia watakuwa wanashiriki kwa mara ya kwanza. Wewe kama mkufunzi wa makipa pale kwenye michumo na matasi ambaye alifanya miujiza yake Ulinzi Complex na mambo yakakuwa mazuri kwenu, labda uwepo wake na wachezaji wengine ambao wana experience na tajriba kama hiyo utakuwa wenye manufaa gani kwa timu?
Itakuwa na manufaa zaidi kwa sababu unajua most of the players they have passed through this path ya continental football or I mean international football. No, it might be either with the club or either with the national team. Na for us we have quite of numbers of players, almost like a first 11. They have come wameshapitia hii stage ya kucheza continental football. So I don't think if itakuwa a little bit under pressure hivyo sana, because we have the capacity of the players that they are able to do something. I mean, to play in this kind of level of the game.
Safi sana kocha kwa shughuli pevu ambao mnaipiga kwa sasa, na tumai kwamba tumepata kuelewa timu ya Kenya Police FC inafanya nini na inashirikisha kufanya nini haswa kuhakikisha kwamba mashindano ya Afrika yatakuwa yenye kufana zaidi. Kwa sasa, mtazamaji, naomba kupumua kidogo. Tukirejea tutakuwa tunazungumzia timu ya Police Bullets ambao wako hapo nyuma yangu wanashiriki soka. Nitakuwa nasema na baadhi ya wachezaji ambao kidogo watatuelezea safari yao imekuwaje na wanalenga nini haswa barani Afrika. Usiende mbali.